Alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alayna ni'amahu dhahiratan wa batina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa sirajan lil muhtadin wa nadhiran li khalqi llahi ajma'in. Amma ba'du, inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Ikhwata al-iman, fausikum wa nafsi bitaqwallah. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna minal faizin. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni kama ninavyostahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefanikiwa wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bitaqatuna al-yawm ashukru ni'matallah. Pasipoti ya hutuba yetu fupi ya leo ni kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii, kumbusha pale alipolingania Mola wenu. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la in shakartum la azidannakum, pindi mkinishukuru nitakuzidishieni. Wala in kafartum, na mkinikufuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu zangu wallahi ni kali sana. Yani wadhkur ya Muhammad, kumbusha Muhammad, hina a'lama rabbukum, pale alipotangaza Mola wenu i'laman, tangazo, la shubhatan fihi, halina shubha ndani yake. La in shakartum in'ami, mkizishukuru neema zangu, la azidannakum min fadli, nitakuzidishieni fadhila zangu. Wala in kafartum, yani wala in jahadtum ni'mati, mkizikanusha neema zangu, bilkufri wal isyani, kwa kunikufuru na kuniasi, fa inna adhabi shadid, wallahi adhabu zangu ni kali sana. Kun mu'tabiran, ebu amka kidogo, zingatia maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema nyingi sana ambazo Mola wetu ametupa, na lau tutataka kuzijua idadi yake hatuwezi kuzidhibiti. Kwa hiyo Mola wetu ametutangazia tangazo ambalo halina mshabaha, halina shubha.
Mkinishukuru juu ya neema zangu nilizokupeni nitakuzidishieni, na mkizikanusha kwa kuzikufuru hakika adhabu zangu ni kali sana. Qala Qatada rahimahullah, haqqun ala Allahi, hii ni haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yu'tiya man sa'alahu, kumpa yule atakayemuomba. Ni haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa pale utakapomuomba, ni haki kukupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayazidu man shakara, na baada ya kushakumuomba Mola wako akikupa ukamshukuru kile alichomuomba, Allah anakuzidishia. Wallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye neema nyingi. Yuhibbu shakirina, anawapenda wenye kumshukuru. Fashkurullaha ni'amahu, mshukuru Mwenyezi Mungu neema zake. Wa ni'mullahi alaina kathirun, neema zake Allah juu yetu nyingi sana. Falakad khalaqana Allahu fi ahsani takwim, hakika Mola wetu ametuumba katika umbile lililokuwa zuri sana, lililokuwa bora, ahsani taqwimi. Wasawarana fa ahsana suranan, akatutia sura zilizokuwa nzuri sana. Warakaba ajsamana, akavipanga vizuri viwiliwili vyetu, bihaiatin, kwa haia, tumakinuna min suhulati lharakatin, ambayo haia hii iliyomo ndani ya viwiliwili vyetu vinamakinika katika kuendea harakati zetu mbalimbali, wa qadha'il hajatin, na kukidhi haja mbalimbali. Viwiliwili vyetu Mwenyezi Mungu amevipanga vizuri sana, amevipanga Mwenyezi Mungu bihayatin tumakinuna min suhulati lharakati, ni wepesi haraka zetu zinapatikana tena ndani ya kutekeleza haja mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana viumbe wengi sana. Wako viumbe wanafanya haja, lakini maskini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatofautisha viumbe hivi na huyu mwanadamu. Mwanadamu anapokwenda haja, basi viungo vyake vinaweza kukaa vizuri, akafanya haja yake vizuri bila ya kujieneza. Baada ya hapo kuna viungo vinakwenda sasa, vinakwenda kusafisha baada ya kumaliza haja zake, tofauti na viumbe wengine maskini wanafanya haja, hawana uwezo wa kuweza kusafisha baada ya kumaliza haja zao. Lakini naam, mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rakaba ajsamahu, amekipanga vizuri kiwiliwili chake, bihaiatin tumakinuhu min suhulati lharakatin wajaala lana sam'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia mwanadamu akampa samuan walbasaran walfuadan, amempa usikivu akampa uoni na pia akampa nyoyo, litakuna auna lahu, ili iwe ni kisaidizi kwake yeye, ala taatihi wa shukrihi, juu ya kumtii Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asamuan walbasaran walfuadan, usikivu, uoni pamoja na moyo. Vyombo hivi vinamuwezesha mwanadamu kuweza kusaidia katika kumshukuru Mola wake na pia kumtii na kumnyenyekea Mola wake. Yakulu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, amekutuani katika matumbo ya mama zenu hamujui chochote. Waja'ala lakum sam'an, hapo Mwenyezi Mungu akajalia usikivu, walbasara na uoni, walfuada na nyoyo, la'allakum tashkuruna, ili muweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupeni. Yani khalaqa lakumul hawas, amekupeni hawas allati biha, kwa kutumia hizo tasmaunan, munasikia, watubsirunan, wataakilunan, na mnaona mnayaika mambo katika akili zenu, litashkuruhu ala ni'amihi, ili mumshukuru yeye juu ya neema zake hizo. Maskini ibn Adam la yahtamu ala ni'ami llahi alayhi, Hajali wala hana umuhimu, hazingatii juu ya neema hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, alladhi adhamahu, ambazo amemtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binadamu huyu. La yahtam, hazingatii, hajali wala habali, maskini binadamu. Wa kulla yaumin yusabu ala thalathati maswaibi, anapatwa na mitihani ya aina tatu maskini binadamu. Musibatul ula, kila siku msiba wa kwanza unaompata, umruhu yatanakasu kulla yaumin, hana habari, lakini kila siku inayopita umri wake unapungua. Walyaumu alladhi yankusu min umrihi, na ile siku inayopunguza umri wake, la yahtamu lahu, hana umuhimu nayo, hana habari kwamba siku hii inaninyang'anya uhai wangu. Wa idha nakasa min amwalihi shay'un, amekula hasara katika mali yake, ihtama bihi, anafadhaika sana, anakaa kitako na kujiuliza, nimekosea wapi mpaka leo nimefanya biashara hii sikutoka. Walmalu yuawidhun, mali leo kala hasara, kesho inarejesheka. Walumru la yuawidhun, umri ukipita huo umepita, haurejesheki. La yahtamu lahu, hana umuhimu, hana habari kwamba siku inayokatika inamega katika uhai wake. Huu mtihani wa kwanza, huu msiba wa kwanza ambao mwanadamu unampata. Wathani, fi kulli yaumin yakulu min rizqi llahi, kila siku Mwenyezi Mungu anampa riziki zake. In kana halalan, amekula riziki ni halali, sayusalu alaihi, anajua, anaelewa, haelewi, basi siku hiyo au riziki hiyo ataulizwa, riziki hii ni halali, lakini atakumbana na masuala mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kana haraman, ikiwa riziki hiyo anayokula ni halal, ni haramu, uqiba alaihi, basi ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekula riziki ya haramun. Wala yadri aqibatul hisabi, hana habari kwamba kuna siku atasimamishwa na atahesabiwa juu ya riziki hiyo ambayo amekula si halali kwake, lakini hana habari yeye, yeye apate tu. Wathalith, msiba wa tatu anaompata mwanadamu, fi kulli yaumin yadnu min alakhirati qadran, kila siku anayesogelea akhera. Wajabtaidu min ad-dunya qadran, anaiacha dunia ambayo yeye ndio mapenzi yake, ndio hamu yake, dunia dunia dunia. Kila siku inayopita anasogea akhera, anaiacha dunia yake. Wayabtaidu min ad-dunya qadran la yahtamu, hana habari, la na habari juu ya ile akhera albaqiyan, ambayo ni ya kudumu. Akhera inabakisha ni ya kudumu. Bikadri ihtimamihi bidunya alfania, kwa kadri ya ihtimamu yake na hii dunia inayomalizika. Ajaban, ajabu, ajabu ya mwanadamu huyu. Umuhimu wake, fikira zake ni dunia. Hana umuhimu kwamba mimi nakwenda huko kwenye maisha ya milele, maisha yasiyokatika. Sasa nijipange namna gani, nifanye lipi na lipi litakalonisaidia katika safari yangu hii. Hana ihtimamu hiyo, fikira yake ni dunia. Kashajenga nyumba ya kwanza, apate ya pili, amekula, hajui ni halali haramu, yeye hana ihtimamu. Ajaban, na ajabu iliyoje, liman raa dunia, anaiona dunia, watakalubiha biahliha, watu kila siku wanasogezwa katika maeneo hayo. Kaifa yatmainu ilaiha, vipi anabweteka na kuitegemea dunia. Ameing'ang'ana dunia, na huku kila siku anaiona inavyowaacha watu wanapelekwa hapo kwenye minazi mirefu. Ibadallah, inna ni'amillahi alaina kathirun sabighatun, hakika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, tena zimeenea kabisa. Walau dhahabna nuaddiduha, lau tutataka kuzihisabu ni ngapi, wanadhkuruha, na kuzitaja ni ngapi, falan nastatiu ila dhalika sabilan, hilo jambo ni gumu, haiwezekani kabisa kukaa na kuzijua ni ngapi idadi yake, hilo jambo ni gumu. Fama ghaba anna min ni'ami llahi aktharun, tusizozijua ni nyingi mno, mimma narahu, kuliko zile tunazoziona zilizojificha.
Neema zake Mwenyezi Mungu ni nyingi mno kuliko tunazoziona. Hii neema yake, hii neema yake, lakini hizo tusizozijua, fama ghaba anna, tusizojua ni nyingi mno. Wama najhaluhu adhamun wa akbarun mimma na'lamuhu, na zile ambazo tumejingikiwa ni nyingi mno na ni kubwa mno kuliko tunazozifahamu. Fashkuru ni'matillahi, shukuru neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, marra rajulu salih fi biladi Basra, alipita mja mwema katika mji wa Basra. Tusami Ibrahimu bin Adhum, anaitwa Ibrahim ibnu Adhum. Fajamaa nnasu ilayhi, watu walipomuona mtu mwema huyu mwanachuoni wakamwendea haraka sana, wakamfuata na kumuuliza masuala yao mbalimbali. Fasalahu fama baluna, wakamuuliza wakamwambia hivi, ma baluna, tuna nini sisi? Naduu fala yustajabu lana, tunaomba dua lakini mbona hatujibiwi maombi yetu? Wa inna Allaha ta'ala yakul, Mola mtukufu anasema, qala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nikujibuni. Mbona tunaomba na hatujibiwi? Anaulizwa mwanachuoni kuhusiana na kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya ahla al-Basra, akawaambia hivi, enyi watu wa Basra, matat kulubukum biashrati ashiyai, nyoyo zenu zimekufa kwa mambo 10. Jitathmini haya. Wa nahnu fala budda an natafakkaru fi hadhihi aljawab, hebu na sisi tukae kitako, tunyanyua macho yetu tusikilize vizuri jawabu hili linatoka kwa mwanachuoni kwa watu wa Basra. Matat kulubukum biashrati ashiyain fakaifa yustajabu lakum, nyoyo zenu zimekufa kwa mambo 10, vipi muombe dua muweze kujibiwa? Alula, la mwanzo kabisa, araftu llaha walam tuaddu haqqahu, namjua Mungu Allah, mnamjua lakini hamumpi haki yake, hamumtekelezei haki yake. Kaifa yustajabu lakum, vipi mtajibiwa maombi yenu? Sal nafsaka fi hadhi alsual wal jawab. Mungu humjui? Unamjua Mola wako. Je, haki yake unaitekeleza? Hili la kwanza. Anta, wewe mwenyewe jiulize, kisha utapata jawabu. Unamtekelezea Mola wako haki yake? Kama ndiyo, najipongeze. Ukiomba utajibiwa. Wakaratumul Quran walam ta'malu, mnaisoma Qurani lakini hamuifanyii kazi. Sauti nzuri mashallah, mnasoma kwa kadiri ya hali Qurani, walam ta'malu, hamuifanyii kazi Qurani. Hili la pili. Wathalith, wadaitum hubba rasulillah, mnajidai na kujigamba nyinyi mnampenda mtume wa Allah. Wataraktum sunnatahu, mmeacha mwenendo wake. Jiulize na wewe. Wadaitum adawata shaitan, mnajidai shaitani ni adui. Naam, shaitani ni adui, lakini wa at'amtuhu, mnamtii. Shetani ni adui, lakini ndo nani? Ndio rafiki yenu, ndiye mpenzi wenu, mnamtii analokuamrisheni, analokuelekezeni. Shaitani ndio mnalolifanyia kazi. Wadaitum dukhula aljanna, mnajidai nyinyi mtaingizwa peponi. Walam taamalu laha, matendo yenu si matendo ya kupelekwa katika pepo. Naam. La sita, wadaitum najata minan nar waramaitum anfusakum, mnajidai nyinyi mtaokolewa na moto, lakini nafsi zenu ziko mbali kabisa, zinakupelekeni ndani ya moto. Nafsi zenu mmezitupilia mbali ndani ya moto wa Jahannam. Midomo inasema nyinyi ni mmeepushwa na moto, lakini matendo na nyoyo zenu zinaelekeza kwamba nyinyi mmetumbukia ndani ya moto wa Jahannam. Wa qultum almauta haqqun, mnasema mauti ni haqqin, walam tastaidu laha, hamujiandai na safari hii ya mauti. Washtaghaltum biuyubi nnas, mnajishughulisha na aibu ya watu. Wataraktum uyubakum, mnaacha kujichunguza aibu zenu wenyewe. Wadafantumul amwat, munawazika kila siku ndugu zenu. Walam ta'tabiru, hakuna mazingatio. Watu wakifika kule ni mazungumzo yao, walikuwa hawajaonana siku nyingi. Naam, basi hakuna mazingatio kwamba ndugu yetu tulikuwa naye huyu, basi hakuna mazingatio. Wa akaltum ni'matallahi, mnakula neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Walam tashkuru laha, lakini hamshukuru Mola wenu juu ya neema hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, hal matat kulubuna, je, nyoyo zetu zimekufa? Aqulu ma tasmaun ayuha alakhwatu ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijabi, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha almushrikun. Nahmaduhu hamdan yataqarrabu bihi almu'minun almuwahhidun, wa nashkuruhu subhanahu shukran yalhaju bihi almuttaqun almuttabaun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala amma yaquluna adh-dhalimun, shahadatan tanfa'u qailuha yawma la yanfa'u malun wala banun. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu hadiyan wa mubashiran wa nadhiran. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin. Fataha Allahu quluban amiyan ghafilan. Amma ba'dun, ibadallah, fa usikum wa nafsi bitaqwallah. Watukufu wa Kiislamu, kwa mara nyingine na kuhusieni tena juu ya jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo mwanzo kabisa nastahiki kuihusia nafsi yangu katika hilo. Yakulu subhanahu wa ta'ala, wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Miongoni mwa huruma zake Allah kwetu, ja'ala lakumul laila wan naharan, ni kule kutufanyia Allah usiku na mchana. Litaskunu fihi, usiku tupumzike. Walitabtaghu min fadlihi, mchana tutoke tukatafute fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala'allakum tashkuruna, ili tuweze kumshukuru Mola wetu. Siku tunapumzika, mchana tunatoka kwenda kutafuta riziki za Allah ili tuweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unaonaje kama Allah subhanahu wa ta'ala engejalia usiku tu hakuna mchana, ni Mola gani basi engetuletea mchana? Basi afala tasmaun, hamsikii? Mnaonaje lau Allah subhanahu wa ta'ala angejalia mchana hakuna kulala, usiku hakuna, ni mchana tu, ni Mola gani angetuletea usiku wa kupumzika? Afala tubsirun, hamuoni neema hizi? As-sam'an walbasaran walfuadan. Ibadallah, hakika shukr ya kumshukuru Allah la yakfi an yakuna billisani, haitoshi alhamdulillah, haitoshi. Wa innama yakunu billisani walfi'alin waljannani. Shukrani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ikamilike, uzungumze ndani ya ulimi unamshukuru Mola wako, matendo yako yaonekane kwamba wewe kweli unamshukuru Mola wako, na moyo pia Uonekane kwamba wewe kweli unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yako ya kwa kinyume kabisa na moyo wako, matendo mazuri lakini moyo uko mbali kabisa na matendo yako, bado shukurani hiyo. Ulimi, matendo na moyo. Na ukikita hapo, manahaka Allahu iyaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia neema zake. Wayakunu bitaskhiriha fi ta'ati llahi wal mardhatihi, na hii yote unakuwa kwa kutafuta radhi za Allah na kutafuta toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bi alla tasta'ina biha ala ma'siyati llahi, neema zake Mungu alizokupa isijekuwa ni kisaidizi katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal yakuna hadha, kuna neema yoyote utakayoifanya, kuna jambo lolote ukalolifanya bila ya kuwa ni neema ya Allah hiyo inayokupeleka huko? Sasa ikiwa wewe unamshukuru Mola wako, basi tahadhari sana neema aliyokupa Mola wako isijekuwa ni kisaidizi katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja aliuliza swali hivi, mashukuru nini, shukurani ni ipi? Akajibiwa ni hivi, alla yustaana ala almaasi bishaiin, isije ikakusaidia neema ya Allah katika kumwasi Mwenyezi Mungu jambo lolote. Ibadallah, fa idha kana shukru lillahi fardan wa wajiban alaina, kumshukuru Allah ni faradhi, ni wajibu. Fa inna shukru man jara Allahu li khairin ala yadaihi lana, kumshukuru mja Mwenyezi Mungu amempa neema na ametugaia neema hiyo. Tupo, jambo hili ni jambo jema. Mathalan, amekuja ndugu yako amekuigia chochote japo shilingi 100, mshukuru neema hii Mwenyezi Mungu kaipitisha kwake neema hiyo. Jambo hili na kubaharika, wala najhaduhu haqahu, usije ukapinga haki hiyo. Fahadha min sifati almuslimina, hizi ndio sifa za Waislamu, wa akhlaqihim, na tabia za Waislamu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man la yashkuru nasan la yashkuru llaha, asiyewashukuru watu hamtomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu hamshukuru Mungu. Watu wamekufanyia kheri, usiwape shukurani, wewe humshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama ajmala qawlu shair, mshairi anasema lakal hamdu ya rabbi ala kulli ni'matin, shukurani ni zako ya Mola wangu juu ya kila neema zako ulizotupa. Wa'lamu akhali islam, elewa wewe kaka yangu ndugu yangu Muislam, annaka hina tashkuru Allah ala fadlihi, pale unapomshukuru Mungu juu ya fadhila zake, watahmaduhu, na kumsifu Allah ala ihsanihi, bilisanin, kwa kutumia ulimi, walfi'alin, na kwa matendo yako, waljannani, na ndani ya moyo wako, fa innama tujna anta thimarahu, wewe mwenyewe ndio unapata matunda ya shukurani hiyo. Wa alaika yaudu shukuru, inarudi kwako shukurani hiyo. Wa yazid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupa ziada kama ambavyo tulivyosoma aya yetu mwanzo, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ayuha alikhwa, ndugu zangu watukufu, nahnu laana baina amaini, sisi sasa hivi tuko baina ya miaka miwili, tupo katikati. Amu madhan, mwaka unamaliza huu, yaudu alaina, unatuaga mwaka 1444, tumebakishana siku mbili tatu. Mwaka huu umemalizika. Kaa kitako ujitathmini. Kama wewe umekwenda sokoni leo, umemaliza matenga yako ya nyanya, unahitaji kurudi sasa. Je, nimetumia kiasi gani mpaka wachukuzi, nimepata nini? Hapa nimekosa na nyanya zote zimemalizika. Hapa nimepata nyanya zote zimemalizika. Unajipanga kesho sasa kwenda kuangalia biashara hii imekutoa au. Kwa hiyo mwaka umemalizika huu. Kaa kitako ujitathmini ni kiasi gani wewe umejisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amun yatin, mwaka unaokuja Allah peke yake ndiye anayejua Mwaka huu je, utakuvuusha salama? Umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukija na mwaka huu akupe kheri zake, akupe baraka zake, ili utakapofika siku ya kuondoka kurejea kwake uwe ni miongoni mwa watu ambao wataingia katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbi arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima jadida yadhkurukum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salah.